Kila mahali ile ingine kando. Kwa hivyo mapendekezo yangu tu nilikuwa nafikiria tuseme hii iitwe Burat Local.
Wako jeshi pamoja na baba zetu. Hakuna mtu ako juu ya sheria hii Kenya. Sisi wote sheria inatulinda, na kwa hivyo tunataka waachane na ardhi yetu. Sisi vijana ambao tumebaki katika, sisi vijana tuko katika ama
Hata kuna wengine sasa wanachukua mapicha ya kufikia mahali pengine ikasema
President wetu mahali yako pamoja na wahusika wote yetu, sisi tuweze kujisomesha naye, tusomeshe watoto wetu, na pia hii ni ardhi yetu ambayo
Alafu ndio tuendelee hiyo nini nyingine.
Tamani ni nani? Tamani
Kwanza kabisa mimi naitwa Kuresha Bile, mkaaji wa Burat. Hasa mimi ni msaliwa wa Burat kutoka wakati nimejisikia nikiwa mtu mzima, nimejisikia nikiwa mwenyeji wa Burat. Changamoto yenye imetufanya leo tukutane hapa sisi wote, kwa sababu wakati mwingi tunakuanga na tunafanya kesi na KDF. So hii ndio tunafanya na hawa kesi, na wakati mwingi tumefanya na hawa kesi mpaka sasa waliweza kutuletea barua ya kutuhamisha. Licha na hayo yote tuliweza kupeleka kotini 2019, na wakati tulipeleka kotini tuliweza kupata afueni kwa sababu tulikuwa tumepatiwa 30 days kuhama kutoka eneo ambayo sisi tumezaliwa ndani. Lakini kwa saa hii yenye imefanya sisi tukutane hapa, tuliweza kuona jeshi wameanza kujitokesha na kuweka beacons, na ila hali kesi iko kotini. Je, sisi tulijiuliza kama wananchi wa Burat, kama kesi iko kotini na sisi tumeweza kujua sheria inatulinda sisi wote wananchi wa Kenya, sheria inatulinda sawa. Tumeweza kujiuliza ni kwa nini jeshi wameanza kuweka beacon na sisi wananchi tumetulia kwa sababu tunajua kesi iko kotini. Tumeshangaa sana kama wananchi wa Burat. Ni kwa nini kila wakati donda sugu ya ardhi inakuja, wakati kampeni imekaribia ndio mambo ya jeshi inaamuka, wakati kampeni imekaribia ndio sisi tunaanza kufurushwa? Ni nini inaendelea katika kaunti ya Isiolo? Inakuwa ni sisi pekee yetu tunafinywa kama wakaaji wa Burat, kila wakati tuko na msukosuko ya jeshi. Kwa hivyo mimi ningeweza kusema tunaomba serikali ya county na serikali ya national government waweze kuangalia wakazi wa Burat, ni kwa nini kila siku tunafanywa yatima, ila hali sisi tuko na vitambulisho wa Kenya na sisi ni wa Kenya, hatujatoka mahali pengine na sisi sio refugee. Kuanzia saa hii mimi nataka kuambia president wa Kenya, nataka kuambia Bwana Kuti ya kwamba sisi ni wananchi wa Isiolo, wakati tunadiretiwa tusidiretiwe kama wananchi wa kutoka Al-Shabaab ama kutoka Somalia. Sisi ni watu wa Isiolo na tupatiwe amani na tupatiwe haki yetu ya ardhi.
Mimi naita mzee wako Duba, wakaaji ya Bulesidima, wakulima. Mimi naongeza kidogo kwa kuongeza sisi ile janga ambayo tunabata kwa sababu ya serikali yetu ya kaunti. Wacha kuficha. Serikali na kulinda wananchi. Badala na linda wananchi unanyanyasa sisi wananchi. Sisi wa Buradi, wakaaji ya Buradi, na ni baba yetu na babu yetu walikufa hapa. Hata wakati ya colony. Sisi ni wakulima na wafugaji ya mfugo aina mbalimbali, ng'ombe, mbuzi, ngamia, tunaishi na hiyo, tunalea watoto wetu na hiyo. Lakini serikali yetu ya county wakati hii kwanza tunalaani serikali, mimi akiwa wako mzee wako, tunalaani serikali ya Bana Kuti. Wakati serikali iliyopita Bana Gavana Doyo alikuwa anakuja kufanya mkutano hapa hapa.
Alimwambia mwanajeshi tulipatia ni sehemu kidogo ya ardhi. Hawa ni watu ambaye unafanya barakti saba na kuja ku shule, hapana kuja kunyang'anya wananchi. Gavana Doyo alisema kama nyinyi natoka kwa hii fence yenu unasumbua wananchi yangu, nyinyi tahama hapa. Kusema kweli, siku hiyo wakuu ya jeshi aliita wananchi, aliita wazee ya area hii ya Burat location. Alafu tukakaa pamoja, tulionyesha sehemu yao, tunajua sehemu yao. Sisi tunakaa na amani, nyinyi hatuachie na amani, tunaishi namna hiyo. Wakati serikali ya Bwana Doyo aliondoka, serikali ya Kuti alipoingia, kazi yake ni kunyanyasa wananchi. Kazi yake ni kunyanyasa wananchi. Hakuna wakati yoyote sisi ni wafugaji, hasaidii wafugaji. Sisi ni wakulima, serikali yake hasaidii wakulima. Sisi tunataka kufanya project, tunaomba proposal haubiti, kwa sababu nasema nchi ina jeshi, sehemu moja ni ya livestock, sehemu moja ni ya KMC. Wananchi sisi hatuna haki. Kwa hivyo tunaomba serikali ya Kuti awache sisi. Mambo naita ati ni central location. Sisi hatujui central location iko wapi, iko central. Huko baada ya Kikuyu ni Kirinyaga, Sagana, Murang'a, huko tunajua. Na hapa tunajua sisi tuko Burat location. Kwa hivyo sisi jeshi mwenyewe, kwa mimi binafsi hawezi laumu jeshi, tunalaumu serikali ya Kuti. Serikali ya Kuti awachane na sisi. Kwa hivyo ni yangu ni hayo. Kesho na kesho gudo, siku ya uzoni, sisi tunabambana nchi yetu, hata kukufa tunakufa. Hata kukufa tunakufa. Kwa hivyo yangu ni hiyo. Kwa serikali ya Bwana Kuti, sisi tumejenga na yeye ni kijana yetu, badali unalinda sisi, unanyanyasa kuhamisha. Kama unajua mali kupeleka sisi, akihamisha hapa, kama bali ya kupeleka sisi, atueleze, ajitokeshe, atueleze. Kwa hivyo sisi hatafuti manufaa kwake, tumekosa. Nafikiri maka 15 ama 25 ametawala. Hawezi mwambia kusimama mbele ya wananchi alifanyia nyinyi hii na hii, ila buguda tu, ila shida tu. Kwa hivyo atuachane na sisi, atuachane na sisi nchi yetu. Tunaomba serikali ya rais yetu afanyie sisi vile alikuwa wengine, unaandikia community land Burat the location aandikie. Sisi tunataka tumepitisha, tutapitisha leo, tutapitisha leo kwa kali moja. Kwa hivyo bana kuja awachane na sisi.
Naitwa Rose Lomilio, mimi ni spika wa bunge wa Citizen Forum Burat na pia mimi ni kiongozi wa vijana katika Isiolo Voice of Women Network. Leo naungana pamoja na wazazi wetu kama vijana kusema ya kwamba sisi kama vijana wa Burat tunapinga mambo ya kusema ardhi yetu ifanywe irejeshiwe ikiwa Central Land, kwa sababu sisi ni vijana ambao tunaajibika katika jamii na ardhi ndio tunategemea kulisha watoto wetu na pia kujisomesha. Kwa hivyo serikali ya kaunti inafaa kutuhusisha sisi vijana, wakuja watuhamasishe na pia waweze kutueleza ya kwamba kuna hii na hii. Tunashangaa kusikia kwamba ardhi yetu inasemekana ni Central Land, ingawaje sisi wenyewe hatujatoa jina ambayo tunahitaji. Kwa hivyo tunataka kuambia serikali ya kaunti mambo ya Central Land sisi hatuwezi kubaliana na tumekataa na tumekataa. Kama kijana wa Burat tunataka kusema ya kwamba katiba inatulinda sisi wote kwamba lazima tuhusishwe kwa kila kitu ambaye inaendelea kwa serikali. Na kama mkaazi wa Kenya ama citizen wa Kenya niko na haki na kujua na kupata information ile inaendelea. Leo hii mambo ya Central Land inaendelea, hatuna habari, hatujahusishwa mambo na public participation. Kwa hivyo tunataka kuambia county government we are not ready for that. Sisi tunataka tuhusishwe na tunataka tupewe nafasi yetu. Tuko na haki na tunalindwa na katiba. Kwa hivyo tunataka land yetu, jina yetu sisi wenyewe kama wakazi wa Burat ni community ambazo tumekaa na amani na tumeungana. Serikali ya kaunti haiwezi kuja kutuvuruga sisi wakati tunatafutia watoto wetu na wakati tunaendeleza maendeleo yetu na wazazi wetu. Kwa hivyo watupee amani na sisi wenyewe tujiamulie mambo yetu. Hii sio serikali ya udikteta, hii ni serikali ambayo kila mwananchi ako na haki ya kutoa kile anachohitajika kusema.
Mimi ni mkaazi wa Burat Ward katika kaunti ya Isiolo. Mimi ni kiongozi ya Isiolo Voice of Women Network na vile vile nawakilisha Burat Citizen Forum nikiwa president. Tumekusanyika hapa kama wakazi wa Burat location kupinga mambo ya Central Community Land. Tunasema Central Community Land no, sisi hatujahusishwa kwa public participation. Hatujahusishwa katika public participation.
Hatujafanyiwa civic education. Ni kwa nini serikali ya kaunti ya Isiolo iliweza kuunganisha wodi 5 pamoja, ikaunganisha Oldonyiro, Ngarimara, Burat, Wabera na Bulapesa na kusema kwamba ni Central Community Land? Sisi tunataka kubakia kama Burat location, to register community land yetu, na tumepinga vikamilifu mambo ya Central Community Land. Sisi tunataka jamii yetu tunayokaa hapa katika Burat tuweze kucontrol ardhi yetu kama vile sheria katika Community Land 2016 Act kama vile inatupatia nguvu. Kwa nini serikali ya kaunti inakeuka katiba ya nchi? Mbona hawatuhusishi katika public participation? Ninataka kuambia serikali, hatupigi mtu yoyote, lakini tunaambia serikali sisi ni wahusika na ni wakazi wa Burat. Sauti zetu na maoni yetu ni sharti waheshimu. Na serikali kuu, National Land Commission ambayo inahusika katika registration, wakuje katika vikao zetu hapa mashinani, ni kwa sababu tuko na organized group, ili wasikize maoni yetu na waweze kunakili masuala ambaye sisi wenyewe tumepitisha. Na hii jambo itokee kilia katika vyombo vya habari na hata dunia ijue sisi wakazi wa Burat tumepinga Central Community Land. Sisi kama wakazi wa Burat Ward, Burat location, tulipopata habari ya kwamba inventory iliyowasilishwa na county government kuhusiana na community land registration imerudishwa, na tulipopata habari hii jana tukafanya mobilization. Leo tumekutana hapa tukiwa wakazi wawakilishi ya vijiji 8, na tumekuja hapa ili tuweze kuokota signatures za watu wetu ili kwamba tupeleke petition, ili tupetition County Assembly ya Isiolo County Jumanne, ili petition yetu ipate kufika pale ya kwamba tumekataa mambo ya Central Community Land. Sisi tunabaki kuwa registered as Burat Location Community ambaye tumechanganyika makabila tofauti tofauti, vile tulivyojikuta mababu yetu wakiwa wameishi. Tuko na Wasomali, Waborana, Waturkana, Wasamburu, Wameru na hata Wakikuyu pamoja na wale kabila wadogo kama Wakamba. Tumechanganyika, hatutaki kubaguliwa na hatutaki kutishwa na serikali. Kwa hivyo petition yetu tutawasilisha kwa County Assembly ya Isiolo on Tuesday. Asante. Tuko na wakazi ya kutoka Elsa Village, Ngusoro Village, Kakili Village, Blesdima Village, Kambishek Village, Akadeli Village, Kabarnet Village, Kambia Turkana Village na Kilimani Village. Hizi ndizo vijiji ambazo tumekusanyika hapa na ndio wakazi wa Burat location ambaye tuko tumesimama kidete kusema hatutakubali Central Land ambaye serikali ya kaunti imetupatia hiyo jina.
Jina naitwa Joseph Mtonja. Mimi ni mkaaji wa Burat. Na mimi pia ni mzaliwa wa Burat, angalau mimi ni mzee. Nafikiri kwa wale wote wameongea ni wale karibu watoto wangu. Mimi ndio mzee zaidi, nimekaa hapa zaidi miaka nyingi. Sasa niko na zaidi ya miaka 50 hapa. Kitu ya kushangaza, sisi tumeona maajabu sana hapa kuanzia wakati hii jeshi hii yetu imekuja hapa. Tumepata kuambiwa tuhame, tukahamishwa. Angalau vile wengine wamesema tukaipeleka kesi kotini. Sasa bado ile kesi kwa kotini, kitu ya kushangaza tena tunaona yule gavana wetu ambaye tunaamini yeye ndio amesababisha hata kupeleka sisi kuhamishwa kwetu. Ndio huyu ameona ile njia ni kama tunaenda kushinda, sasa anaanza kutuambia sisi kutuunganisha, kutuita Central Community Land. Na ni kitu ambaye sisi kama wananchi wa Burat tumekataa kata kata. Na hatuwezi kubali hata dakika moja. Na kama itaendelea hivyo, sisi tuko tayari kupelekana popote pale tutaenda. Hata kama ni kotini tutapelekana naye kotini, kwa sababu tunajua ambaye anatuumiza, ambaye anatuua ni serikali yake ya Isiolo ambaye inaongozwa na Gavana Kuti. Mimi nikikumbuka siku moja sisi kama kamati ametuita kwake, tukaenda tukiwa tunaenda kotini. Ajabu, tulipoenda kotini, wakili aliyetangulia Kutuambia tuhame ni wakili ambao wanawekwa na county.
Kabisa.
Kwa hivyo tukaona kumbe sisi tunafikiria jeshi wanatupiga, hatupigwi na jeshi, tunapigwa na kaunti yetu hapa hapa. Mwenye kutuumiza ni kaunti. Kwa hivyo kaunti aambiwe na asikie sauti ya mzee leo inasema hatutaki furugano, hatutaki maingiliano, aongoje tumalize kesi yetu, alafu tukimaliza kesi na akitaka tuende, hata yeye mwenyewe tumemshtaki, ni mshtakiwa namba 5. Kwa hivyo hata yeye ni mshtakiwa, tumemshtaki, hata sijui ni kwa nini kitu gani anatuingilia. Kwanza tumalize kesi kotini, alafu hayo mengine anataka kufanya haja afanye. Tunaomba amani. Tunaomba amani kama watu wa Burat. Mambo ya kuitwa Central Community Land, sisi tunajua Central inakaa kule Nyeri, kule Kikuyuni. Hatuwezi kuwa Central Isiolo. Central kama anataka kutuunganisha na Central Kenya, hatutakubali.
Kabisa.
Hatutakubali. Kama ana nia ya kuleta serikali yake hapa, sisi kuleta watu kutoka ng'ambo ile kuja pandi, hatutakubali.
Naitwa Joyce Nairesiae, nimetoka katika sehemu hii ya Burat. Burat iko katika kaunti ya Isiolo North, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya siku nzuri ya leo tumeweza kusanyika pamoja kama wakaaji wa Burat kuweza kutoa azimio letu ama mapendekezo yetu kwa yale yanayotokea mbele ya macho yetu. Hatuyaamini kwa sababu tulipatiwa eviction letter mwezi wa 9 mwaka jana na tukaambiwa tuondoke. Tumewakilisha kesi kotini, High Court ya Meru, na bado tunaona wanajeshi wetu ni kama sheria inapita hawa juu, hawaheshimu sheria ya nchi. Kwa hivyo tumekusanyika asubuhi ya leo kuambia wanajeshi wetu waheshimu sheria, County Assembly ya Isiolo iheshimu sheria ya nchi na katiba ya nchi, maana imejitoa wazi kwamba mahali ambapo umezaliwa na kukaa zaidi ya miaka 6 hapo ni pako. Kwa hivyo tunaomba kama wakaaji wa Burat, kabila 5, kuna Wasamburu hapa, kuna Wasomali, kuna Waturkana, kuna Wameru. Sisi sote ni wakaaji wa Burat na tumesema kwamba sisi hapa ni kwetu, na ndio sababu tunapambana katika koti ya Isiolo, katika koti haya ya Meru kuweza kusema kwamba hapa ni kwetu na bado tutapigana. Tunaona wanajeshi wetu wanageuka sheria, wameanzia kuweka beacon, wanaweka beacon usiku wanatoroka, ni kwa sababu hawana haki, hawana ukweli ya yale wanayofanya. Kwa hivyo tunawaomba tafadhali waache, waheshimu sheria, waheshimu kotini mpaka kesi iishe kotini ili tujue mwenye ardhi ni nani. Kwa hivyo sisi tuko kwetu na hatuna wasiwasi, ndio sababu tunataka nchi nzima itutazame, Wanakenya wasome katika magazeti kwamba sisi tuko kwetu na wanajeshi ndio wanatuchokoza. Hatuna mahali pa kwenda, na kama kuna kwenda tutadai ridhaa ya kulipwa, ama tunataka kupatiwa kitu wazungu wanaita compensation. Tuambiwe toka hapa enda hapa, ama toka hapa chukua pesa. Tunataka ifanyike hivyo, maana hata katiba ya nchi inasema namna hiyo. Lakini kwa sababu hatujafikia hiyo uamuzi, watuheshimu na waweze kuweka Burat beacon, kwa sababu Burat iko na wenyewe. Ile inayojitokeza ili tuitwe Central Community Land, hatujui na hatuelewi, tuelewishwe kwanza ili tuweze kuendelea.